Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amewaambia Warundi wenzake kuwa yeye yupo kazini, hivyo wasitarajie huruma yoyote kutoka kwake. Ndayiragije ambaye ni raia wa Burundi anatarajiwa kuiongoza Taifa Stars dhidi ya taifa lake la uzao wa Burundi katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Qatar mwaka 2022. Ndayiragije alisema kuwa kwa sasa yupo kazini na malengo yake ni kuona jinsi gani atawasaidia waajiri wake ambao ni timu ya taifa ya Tanzania katika kupata ushindi kwenye mchezo huo utakaopigwa Septemba 4 huko mjini Bujumbura, Burundi. Nipo kazini kwa sasa, waajiri wangu ni Watanzania ambao wote kwa pamoja tuna malengo ya kuifanikisha Tanzania kufuzu kombe la dunia. Burundi pia wana ndoto hizo, hivyo wanatakiwa kupambana kwa ajili ya hilo, alisema kocha huyo. Naye kiungo wa Taifa Stars Himid Mao Mkami amesema mechi haitakuwa nyepesi, timu za Afrika Mashariki zinapokutana mchezo huo huo unakuwa mgumu, na kwa kuwa kuna ile hali ya kujuana, lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kila mchezaji kati yetu anajua umuhimu wa mechi ya ugenini na ya nyumbani pia. Tanzania kesho Jumatano itakuwa ugenini nchini Burundi ambapo itacheza mchezo huo wa kwanza wa kufuzu kombe la dunia, ambapo mara baada ya mchezo huo, mchezo wa marejeano utafanyika Septemba 8 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Tanzania na Burundi zinacheza mchezo huo kwa kuwa ni baadhi ya timu ambazo zipo chini katika viwango vya ubora wa soka Afrika, ambapo zinawania kuelekea hatua ya makundi, ikiwa ni mwendelezo wa kuwania kufuzu katika kombe la dunia litakalochezwa mnamo mwaka 2022. Mchezo wa Jumatano utachezwa kwenye uwanja wa Prince Louis Rwagasore jijini Bujumbura pale nchini Burundi. Hivi ndivyo jinsi ambavyo kuelekea mchezo huu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ameeleza kuwa kwamba hatakuwa na huruma kwenye mechi hiyo dhidi ya taifa lake la uzawa, yani Burundi, katika mchezo wa kufuzu kwenye kombe la dunia mwaka 2022. Wachambuzi mbalimbali wakizungumzia mchezo huu wamesisitiza kuwa sio mchezo ambao ni wa kudharau. Burundi ni moja kati ya timu nzuri, ukiachilia mbali mastaa wake wanaopatikana wanacheza Ulaya, ni wana mastaa wengi zaidi ambao wanacheza vilabu vingi barani Ulaya. Ukimtaja mtu kama Saidi Berahino ambaye alikuwa anacheza pale England Stoke City na vilabu vingine vikaweza kumchukua. Kwa hiyo Burundi sio timu ya kuidharau kabisa, na jinsi ambavyo sisi tunaichukulia Burundi na wao ndo jinsi ambavyo wanatuchukulia sisi. Nikukumbushe mchezo wa AFCON dhidi ya Kenya, majirani zetu, uliopigwa pale nchini Misri. Tanzania tulikuwa tunaona kwamba nafasi pekee ya kupata matokeo, yani pointi 3, ni kupitia wenye wa majirani zetu ambao ni Kenya, wakati na Kenya vile vile walikuwa wanaona nafasi pekee ya kupata pointi 3 ni kupitia kwa majirani zao ambao ni sisi Tanzania. Kwa hiyo mchezo na huu tunaoelekea dhidi ya Burundi umekaa kwa staili hiyo kwamba Burundi wanaona nafasi pekee ya kufuzu kwenye hatua ya makundi ni kuipiga Tanzania, na wakati Tanzania tunaona nafasi pekee ya kufuzu kwenye hatua ya makundi ni kuipiga Burundi. Kwa hiyo mchezo unakuwa ni wa watu wanaofahamiana, ukizingatia Burundi wanatufahamu vizuri na sisi pia tunawafahamu vizuri. Ukipiga takriban ya makocha ambao ni Warundi wako hapa nchini, tuna makocha takriban 4 wanavifundisha vilabu vya ligi kuu soka hapa Tanzania wakitokea Burundi, ukianzia na Etienne Ndayiragije ambaye anafundisha Azam, kuna kocha wa Biashara United, kocha wa Namungo FC, kuna kocha pia aliyewahi kuwa kocha wa Mbeya City na makocha wengine pia. Ukimzungumza mtu kama Masud Juma ambaye alikuja kuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo unaweza ukafahamu kwamba Warundi wanayo idea ya soka la Tanzania na jinsi ambavyo tuna falsafa na vitu vyote ambavyo vinahusiana na soka la Tanzania. Lakini pia sisi ni fursa kwa wao kuwepo hapa, tunajifunza soka la kutoka Burundi. Kwa hiyo kuwa na kocha kama Etienne Ndayiragije ndani ya kikosi cha Stars ina maana atatumia mbinu na ufundi wake kuwakabili Burundi, ambao asilimia zaidi ya 80 ya vijana ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Burundi wamefundishwa na Etienne Ndayiragije kwenye level mbalimbali za kisoka alipokuwa akifundisha huko nchini kwao Burundi, na sasa yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hivyo tunatarajia uzoefu wake na kuifahamu vizuri Burundi kama taifa lake lililomzaa anaweza kutusaidia na kuweza hatimaye kuja na mbinu nzuri za kuweza kupata matokeo katika mchezo huo utakaochezwa kesho Jumatano Septemba 4 huko Bujumbura nchini Burundi. Kwa hivyo timu ya taifa kama unavyoweza kuona imeshaondoka jijini Dar es Salaam kuelekea huko Bujumbura na timu imekamilika. Nahodha Mbwana Samatta ameweza kuwasili na tayari amekuwa na ari ya juu kuelekea mchezo huo. Cha msingi ni kuwaombea Mungu tu iweze kutafuta matokeo ambayo yataweza kutuvusha. Ikumbuke kuwa timu nyingi za Tanzania kuanzia timu ya taifa hata vilabu kucheza mechi za ugenini kidogo imekuwa ni tabu, lakini tumeona chini ya Etienne Ndayiragije tuliweza kupambana kwenye mchezo dhidi ya Kenya kwenye ile finali, kufuzu finali za CHAN, tukaweza angalau kupata matokeo kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo sasa tuweke matumaini yetu kuelekea mchezo huu ambao utachezwa kesho pale Bujumbura, kuhakikisha kuwa tunapata angalau sare ili wakija uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tuweze kumaliza mchezo huo na tuelekee kwenye hatua za makundi ambayo sasa tunaweza kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia mwaka 2022, au sio? Mimi nafikiri ndo hivyo tu, tuendelee kuweka dua zetu kwa timu ya taifa na wale walioko mikoa ya karibu. Kuna mikoa pembezoni iliyoko karibu na Bujumbura wanaweza wakatokea kuisupport timu, ambapo kuna arrangement mbalimbali nasikia zimefanyika huko kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo huu muhimu kabisa dhidi ya Burundi. Kwenye habari za kimataifa, kama tunavyofahamu, jana ilikuwa ni siku ya mwisho kwenye ile dirisha la usajili kule barani Ulaya, ambapo tukaona Mauro Icardi akiweza kujiunga na Paris Saint-Germain akitokea Inter Milan, wakati West Ham United wao wamemuuza Javier Hernandez Chicharito kwenda Sevilla ya pale nchini Spain, wakati Henrikh Mkhitaryan akiweza kutokea Arsenal na kujiunga na AS Roma kwa mkopo wa msimu mzima, wakati golikipa wa Real Madrid Keylor Navas akiweza kujiunga na PSG kwa uhamisho uliokamilika. Pia zile tuzo za FIFA zimeweza kutangazwa ambapo Pep Guardiola, Jurgen Klopp pamoja na Mauricio Pochettino ndio makocha wanaowania ile tuzo ya kocha bora wa mwaka. Wakati wachezaji wanaowania tuzo hiyo ni Virgil van Dijk kutoka Liverpool, Lionel Messi kutokea Barcelona na Argentina, Cristiano Ronaldo kutokea Portugal na Juventus ya pale nchini Italy. Wakati magolikipa bora ni Ederson Moraes kutokea pale Manchester City, Andre Marc ter Stegen kutoka FC Barcelona pamoja na Alisson Becker kutokea pale Liverpool. La ziada mimi sina, naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.